Katika kuadhimisha hii siku tumeona imekuwa vema tukitembelea kituo chetu cha Bright Light Organization. Kwa mwenyeji wetu tunashukuru pia kwa mapokezi, tumefurahi sana, naamini nyuso zetu wote zimefurahi, watoto wamefurahi, mapokezi ni mazuri, tumefurahi sana. Kwa kumalizia, tunaomba ikitokea siku nyingine tumepanga kuja kwenu, msisite kuja kutukaribisha tukaweza kuja kama tulivyokuja safari hii. Hii safari ya kuja hapa Bright Light Organization, Gold Microcredit Company Limited, tumeleta mahitaji kidogo, tunaomba mvipokee. Mahitaji ya kutumia, mchele, tumeleta sabuni, dawa za miswaki, mafuta ya kula, unga na vitu vingine vidogo vidogo kwa ajili ya matumizi ya kila siku. Kwa hiyo tunaomba mvipokee kwa heshima na taadhima. Ni kidogo lakini hivyo hivyo tunashirikiana. Napenda pia nitoe neno la kuasa watoto. Jamani, wote mmesikia hapa kuna wachumi, kuna walimu, kuna wahasibu, kuna maafisa masoko. Sasa nyewe kwa sababu mnaendelea kusoma, mimi nawaasa kama mzazi wenu, kaka yenu, msome kwa bidii. Sawa? Msome kwa bidii, kwa bidii. Kwa sababu ili uweze kupiga hatua, elimu ndo msingi wa maisha, inakupa ufunuo ili uweze kutambua mambo, kung'amua mazingira, kuishi kwa fikra, unahitaji kuzingatia masomo. Sasa kwenye hilo naomba mzingatie masomo, lakini pia mzingatie nidhamu. Shule bila nidhamu hakuna kila kitu. Unaweza ukawa vizuri darasani ukaangukia kwenye kuvuta bangi, ukawa vizuri darasani ukaangukia kwenye nini? Kwenye ujambazi. Kwa hiyo shule na nidhamu ni vitu ambavyo vinaweza kukufikisha sehemu fulani. Naamini kila mtu ana malengo. Kwa kwenye hilo naomba mzingatie sana elimu. Lakini pia Gold Microcredit Company Limited tunatoa huduma za bima kama nilivyosema afisa masoko hapo awali. Lakini kingine tunatoa mkopo pendo asilimia 3.5 wenye riba nafuu hiyo ya 3.5. Kwa ambaye atahitaji kufika kwenye ofisi zetu, zipo Bomani, tuna ofisi pale Mbagala, Geita, lakini ofisi nyingine kwa sasa ipo Nyankumbu, soko la asubuhi. Karibuni sana Gold Microcredit Company, tunasema ulipo tunakufikia.
Tumeanza katika mazingira hayo, lakini mpaka sasa tunamshukuru Mungu hata mpaka leo tunakutana na watu muhimu kama ninyi. Gold Credit, kwa ujio wenu mmefanyika kuwa baraka na mmefanyika kuwa sehemu ya jamii ambayo imeelimika kwa kuangalia makundi ya wahitaji. Uongozi wote kuanzia idara zote, mimi niseme kwa Mungu awabariki. Sisi tunafanya kwa kujitolea, hatuna dona ambaye kwamba yuko nje tunayemwegemea zaidi ya kuifundisha jamii kujua umuhimu wa kutoa nini, kutoa huduma kwa makundi yaliyo pembezoni, hasa hasa watoto yatima, watoto mtaani pamoja na wenye ulemavu. Kwa tuwashukuru sana, na niombe kwamba kwa yoyote anayewiwa ndani ya mji huu wa Geita na nje ya Geita, kusapoti ni jambo ambalo la kiroho. Unapofanya hivyo unamkopesha Mungu. Mungu awabariki. Asanteni sana.
Kwa niaba ya watoto wa Bright Light tunapenda kuishukuru kampuni ya Gold Microcredit Company Limited kwa sadaka hiyo aliyoitoa, itatusaidia na Mungu atawainua. Hii sadaka tutakavyoitumia na Mungu atawakumbuka. Kwa hiyo tunapenda kuwashukuru sana, Mungu awakumbuke, ainue hii kampuni. Asanteni.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.